Diamond Platnumz anaongea, lakini pia akatambua mchango wa waandishi wa habari. Lakini nadhani ni moment sasa pia Diamond ututambulishie mtu ambaye uko naye meza kuu.
Unajua wakati mwingine binadamu tukitaka kumtambulisha mtu unaweza ukamnyima mivyo yake, ukamnyima haki yake, ukamnyima hadhi yake, ukavitaja vitu vitatu vinne ukavisahau. Esther naomba ujitambulishe mwenyewe.
Habari ya asubuhi. Hivi hamruhusi kujibu kwa pembeni ya mic?
Hapo kwenye sita watu washaunganisha hadi sita.
Habari ya asubuhi ndugu zangu. Kwa majina naitwa Esther Raphael, ni meneja chapa wa Serengeti. Tunaita ni brand manager wa Serengeti. Ni furaha kubwa sana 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 asubuhi ya leo kuwepo hapa. Ni siku kubwa sana kwetu sisi kama wana Serengeti, na nitasema kwa nini ni siku kubwa sana. Siku ya leo kuwa hapa na kwa mara ya kwanza tumeweza kuungana pamoja na msanii mkubwa, sio tu Tanzania, sio tu Afrika Mashariki, najua nyinyi mnamjua sana, mkubwa Afrika nzima na hata duniani wanamjua. Ni siku ya furaha sana kwetu. Ameyasema mengi sana, ila kikubwa tarehe 26, tarehe 27 tamasha la hali ya juu Tanzania linaenda kutokea, Bike Vibes. Tamasha ambalo sisi kama Serengeti tunaenda tunajivunia bia zetu, tunajivunia Watanzania wetu na tunajivunia wasanii wetu, tunajivunia Diamond Platnumz kama msanii mkubwa, kama Mtanzania mwenzetu ambaye anatuwakilisha katika hadhi ya juu. Kama tulivyosema, kama alivyosema Diamond, hiyo siku itakuwa ni siku ya hadhi ya juu. Tutakuwa na vitu mbalimbali, kutakuwa na wasanii mbalimbali kuanzia tarehe 26. Tarehe 27 yeye mwenyewe atafanya tamasha la hadhi ya juu pale Posto Ground Kijitonyama, kama ambavyo alivyoweza kusema, kiingilio ni sawa na bure. Amesema mwenyewe Diamond kwamba imekuwa muda mrefu hajafanya show Dar es Salaam. Kiingilio nimesema ni sawa na bure kwa sababu tutakuwa na baa karibu 300 za Dar es Salaam. Wateja wetu wote, Watanzania wetu wote.
Sikukuu zinaendelea. Sehemu yoyote. Bwana, waambie kwamba nipe ile yenye hadhi ya juu, nipe Serengeti. Chukua bia zingine ambazo hadhi yake sio ya juu, shauri yako.
Alright, bado tunaendelea, hatujamaliza. Najua pia waandishi wa habari mna maswali yenu, tutakuja kwenye Q&A, lakini kutokana na ushirikiano huu wa hadhi ya juu wa Serengeti na Diamond Platnumz, taomba at least na wenyewe waweze kusimama kupeana mikono na kupitisha rasmi muungano huu. So utapata moment ya picha wakati wanapeana mikono. Yes. Studio, naomba muziki. Yes, ladies and gentlemen, makofi tafadhali kwa Diamond Platnumz and Serengeti. Karibu kwenye hadhi ya juu. Yes. Bike Vibes, Diamond Platnumz, Serengeti, karibu kwenye hadhi ya juu. Oh yes, mnaweza mkakaa.
Utaruhusu kuongeza neno kidogo hapo?
Karibu, karibu.
Kwenye kuongeza hapo, msifikirie kwamba nitaenda katika show bila kutoa nyimbo mpya, nitakuwa sina akili. Mawe mapya nadondosha mazito. Sio mazito, mazito kweli. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, mwaka jana tumechia nyimbo nyingi zimefanya vizuri na wametusupport sana. Kutoka moyoni kabisa tunashukuru sana. Mwaka huu tunaachia mawe yanaanza kuporomoka mpaka tunapofika tarehe 26, 27, sherehe zetu zote hizi Ni mawe tu yanadondoka, tukifika pale tuna celebrate nyimbo mpya nini. Wasanii wako lukuki, kuna wasanii wengi sana sana, kina Billnass, yani ni lundo la wasanii. Yani kiufupi ni Watanzania tunafurahia, tuna celebrate Tanzania wetu kwa hadhi ya juu. Kwa watu wajiandae, mawe yanaanza, nadhani kuanzia leo taanza kutizi vyuma vinavyodondoka.
Okay? Bana, muda bado tunao. Kuna mawe mapya. Hatari hayo mzee wangu hayo.
Yes, mawe mapya tambo yanadondoka ambao tumeshirikiana wasanii kutoka wengine Tanzania, wengine Afrika, wengine nje ya Afrika.
Bana. Bana. Nimeona hatari.
Na jamani, kiukweli tuseme ukweli, nyimbo za wasanii wa Marekani zitakuwa nyingi sana mwaka huu. Mwaka jana tutakiwa tuziachie, lakini tubidi tuende kimisingi mizuri, kiplani nzuri. Hatukuziachia kwa sababu wakati haukuwa sahihi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nyingine tushashoot music videos. Tunaanza kudondosha vyuma vya ndani na nje, na mtuombee, tuombee tufanikiwe, tufanye vizuri. Tukifanya vizuri sisi, tumefanya vizuri nchi nzima, tumepata heshima, vyombo vyetu pia. Sasa ukiangalia wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye nchi zao, watu wanafuatilia mpaka vyombo vyao, biashara zao kule. Kwa hiyo tumia ukiuliza, naona huu ni mwaka wetu kama Watanzania kwa namna binafsi na kwa watu wachache na wafahamu walipopanga mawe yao. Kaka, watu wana mawe, sikwambii Wasafi tu, hata nje ya Wasafi watu wameandaa mawe kaka.
Hatari. Hatari.
Uone hapa mwezi tukufu watu wameweka kama kimya, hajaachia mawe. She, nchi watu wana mawe. Na sikwambii tu wasanii eti Wasafi, hapana.
Hatari.
Sababu na bahati ya kufahamu na mahusiano mazuri na wasanii tofauti tofauti ndani na nje ya Wasafi.
Fanya kazi tofauti tofauti.
Wanamuziki wa Tanzania mwaka huu wameandaa mawe.
Hatari.
Kwa hiyo nchi za jirani zijiandae kwamba wasanii wa Tanzania mwaka huu tunadondosha mawe.
Eh bana.
Na siku zote nasemaga kwamba sisi wa Tanzania tuna bahati ya kustadi, afu baada hapo tunafatua. Ndio maana sisi ukijaga muziki wote sisi tunaondoka nao. Ukija muziki wote sisi tunaondoka nao. Tuna muziki wetu wa Bongo Flava tunaofanya, tuna muziki wetu wa Singeli tunafanya, tuna taarab tunazifanya.
Okay.
Lakini ukileta wako pia tunauchukua. Na tunadondosha mawe na night. Ndio maana ngoma yanatoka. Kwa hiyo habari niambie kama wasanii wa Tanzania, sisemi Diamond tu peke yangu, sisemi Wasafi, wasanii wa Tanzania, mimi nimebahatika kusikia mawe, kuna mawe kama mwaka huu tutahakikisha kama hii nchi inatembea kifua mbele kwenye mawe. Kwa hiyo yani mpaka kufikia tarehe 26 tarehe 27 katika tamasha la hadhi ya juu hapo Serengeti itakuwa ni hapashikiki.
Hatari. Alright, so ladies and gentlemen, bado tunaendelea, lakini kutakuwa kuna session ya Q&A na mimi nitakuwa na swali moja kwa Diamond Chap Chap. Lakini right about now, kama ambavyo umesikia, watakuwepo pia wasanii wenye hadhi ya juu, na kama umeanza pia kusikia hapo list, nadhani hawa ni wachache, lakini pia hapa tuko na baadhi ambao wameweza kutujoin. So nadhani labda Diamond au Esther ameweza kumkaribisha at least naye kuja kusalimia waandishi wa habari. Pia nadhani kuna influencers and stuff.
Ndio, tuna wadau wetu wakubwa. Kama nilivyosema, sisi Serengeti ni wadau wa wasanii wetu, wadau wa Watanzania wote. So leo namuona wadau Bad Vibes, yes, Dogo Janja namuona pale, unaweza kuja kusalimia. Lakini siku ya show watakuwa wengine wengi. Tumekuwa tukisema tunaomba mfuatilie kurasa zetu za kijamii, lakini kama tutakuwa na kina Billnass, tutakuwa na kina Darasa watakuwepo kufanya show. Kwa hiyo mnaweza mkafuatilia kujua ni tarehe gani watakuwepo. Karibu Dogo Janja.
Asante sana,
Ya, watakuwepo wengine, Rosarie atakuwepo. Listi ni ndefu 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 mno, yaani itakuwa ni festival ambayo haijawahi kutokea, na kila mtu, kila Mtanzania popote alipo atatamani hiyo siku asikose. Karibu.
asante sana pia. Niwashukuru Serengeti Premium Light kwa kutuweza kutusogezea mwamba pia, kwa sababu ni jambo la furaha. Nadhani Tanzania nzima na East Africa nzima Macho yatakuwa pale. So mimi